Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila amezungumza na wafanyabiashara wa Manzese na kutatua migogoro iliyokuwa baina yao pamoja na halmashauri. Pia amewataka wafanyabiashara kufanya biashara kwa uaminifu na kulinda makubaliano ambayo wamekubaliana, ambayo kimsingi ni makubaliano ya kuhakikisha kwamba yale madeni yote ambayo walikuwa wanadaiwa na halmashauri wameweza kuyalipa, ikiwemo ushuru wa service levy. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesisitiza hayo pia na kuwataka wafanyabiashara kuwa waaminifu, lakini pia ameweza kuwaasa na kuwasihi wafanyabiashara kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa risiti wakati wa kufanya biashara ili kuweza kutunza kumbukumbu na kuweza kulipa kodi stahiki. Karibu sana tumsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza na wafanyabiashara na waandishi wa habari maeneo ya Manzese jijini Dar es Salaam. Hii ni Morryk 88 na mimi ni Morris Kembo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, usiache kusubscribe, kushare, kulike kwa ndugu jamaa na marafiki kwa habari nyingine nyingi ambazo nitakuwa nakuletea hapa hapa. Karibu sana.
Hapa tuko Manzese, mahali ambapo jumuiya ya wafanyabiashara wa Manzese walileta concern yao kuhusiana na madai walioletewa na halmashauri kuhusu ule ushuru wa huduma ambayo inaitwa service levy, ambayo malalamiko yao yamekuwa namna service levy inavyopatikana au inavyokatwa. Kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, service levy inakatwa kwa asilimia 0.003, ambayo hii inakatwa kutoka kwenye mauzo ghafi baada ya kutoa VAT kwa wale waliosajiliwa kwenye VAT na ambao wanafanya return ya kila mwezi. Malalamiko yao yalikuwa kwamba wangetamani sana kuona ushuru huu unatozwa kwa flat rate, lakini ukweli usiopingika kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya serikali za mitaa inayotoza ushuru huu kwa service levy hii ni kwamba wale wote ambao hawajasajiliwa kwenye VAT au wale wanaofanya return ya kila mwezi, wale wana namna yao ya kutozwa, lakini na wale ambao wamesajiliwa pia wana namna yao ya kutozwa. Kwa hiyo tumefikia mahitimisho kwamba kwa sababu biashara si jambo la kikundi cha watu, kwa kuwa biashara ni jambo la mtu mmoja mmoja, halmashauri au kwa maana manispaa ya Ubungo itakuwa on kuanzia Jumatatu, ili sasa kila mmoja alichoandikiwa aweze kukiandikia maelezo kwamba deni hili ni kubwa, sababu ni hizi, na kwamba mimi kama mfanyabiashara nitakuwa tayari kulipa deni hili, lakini kwa modalite hii. Kwa maana kwamba mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tumeruhusu kwamba ni vizuri ushuru huu kwa ile pesa ambayo mtu anapaswa kulipa, anaweza akapeleka maombi ya kuomba angalau kulipa hata kwa miezi 6, kwa miezi 3, kwa miezi 4, kwa miezi 10, kulingana sasa na namna deni lake lilivyo. Lakini jambo la pili lilikuwa ni maombi kwamba wapo baadhi ya wafanyabiashara waliokamatwa na kupelekwa mahakamani na wengine wana demand notice kwa ajili ya kulaunch masuala haya ya mahakama. Kwa hiyo wameomba pia hayo nayo, kama inawezekana tutoke huko tukae mezani ili tuweze kuyamaliza. Hilo limekubalika, na kwamba limekubalika kwa masharti kwamba kila mfanyabiashara yeye mwenyewe kwa moyo wake, kwa miguu yake, kwa mikono yake aandike hayo maelezo kwenda kwa mkurugenzi, then jopo la wataalamu wa mambo ya fedha watakaa, kwa sababu mwisho wa siku, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kumsaidia mfanyabiashara kuwa mfanyabiashara anayechangia pato, anayechangia maendeleo ya taifa lake, lakini mfanyabiashara mwenye nia njema taifa lake, mfanyabiashara mwenye uzalendo taifa lake, mfanyabiashara ambaye leo ni mdogo lakini kesho tunamuona akiwa ni mkubwa kwa ajili ya urithishwaji wa maendeleo ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu sisi viongozi alioteua ni kuhakikisha kila anapoibuka migogoro tunakuwa katikati katika kuitatua bila kukandamiza upande wowote. Diplomasia ndio jambo muhimu la kuweza kutatua mpaka pale kweli mtakaposhindwana, basi mahakama na vyombo vingine vinaweza vikasaidia. Lakini kwa sasa bado tupo kwenye njia nzuri za kuzungumza ili jambo hili liweze kutekelezwa. Na jambo la nne, tumeshauriana kwamba yale maduka waliokuwa wameyafunga, hii ni hasara ya mmoja mmoja, wala sio hasara ya kikundi. Kila mmoja ajipime kama anapaswa kupeleka mkopo benki kurejesha, kama anapaswa kusomesha watoto, kama anapaswa kumhudumia mama aliyoko hospitali. Ni wajibu wake kuhakikisha kwamba duka linafanya kazi ili mambo yote yaweze kuwa mazuri. Nimesisitiza tu kwamba kila mmoja akumbuke makubaliano tunayokubaliana, ili tusije tukawa tunakwenda mbele na kurudi nyuma kila wakati. Kila mmoja akisimama kwenye makubaliano, jambo hili linaweza kuisha, na kila mmoja awe ni mtu wa kutunza nyaraka. Ndio ule msemo kwamba ukiuza omba risiti, ukinunua omba risiti. Kwa wale waliosajiliwa kwenye VAT, bila kuwa na risiti huwezi kufunga mahesabu yako.
Uwe na risiti na nyaraka zako, ndio ni rahisi kufunga mahesabu na kuonyesha wapi umefaidika. Nunua bidhaa kwa risiti, uza bidhaa kwa risiti. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya TRA kwamba lipa deni au lipa kodi yako kwa maslahi na maendeleo mapana ya taifa lako, ili nchi yetu iweze kuendelea kutunza, kudumisha na kuendeleza miundombinu ambayo leo